Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu jamani. Na leo tutaongelea Elena, baadhi ya watu. Unajua Elena, kwenye haya maisha tunaishi na kila mtu ana mambo yake ambayo anajua mwenyewe, lakini kitu kikubwa tu ambacho atakuwa kuangalia kwamba usiongee ukajimaliza. Yaani nikiwa namaanisha kuna baadhi ya watu nakuta anaongea kwamba mimi kitu fulani siwezi kufanya, lakini nafika kipindi kinaweza ukatokea wewe ndio ukawa mfanyaji mkubwa. Unaweza ukasema mimi kazi fulani siwezi kuifanya, lakini utashangaa baadaye unakuja unafanyaje, unaifanya. Kwa kuna baadhi ya vitu vingine usimuone labda mwenzako anakosea kuvifanya, muulize labda anafanya kwa sababu zipi. Lakini sio kwamba kuna mtu mwingine anaweza kaa anamtoa mwenzake akili kila siku kwamba mimi kitu fulani siwezi kufanya bwana, mimi siwezi kuuza vitumbua. Kazi gani ya kufanya mtu nikae tena choma choma vitumbua? Lakini nafikia kipindi utachoma vitumbua na kazi yote utafanya. Kuna baadhi ya watu wengine utasikia mimi siwezi kuuza mboga mboga. Kazi gani ya kuuza mboga? Mimi nikae napiga makelele barabarani mboga mboga, mimi siwezi. Lakini nafika kipindi hiyo mboga utaiuza.
Kweli. Mwingine unakuta hata anakwambia mimi kazi za mantilie siwezi. Kama vile si kutumwa tumwa muda wote, kafate sahani sijui hivi. Yaani mimi siwezi hizo kazi, siwezi kuzifanya. Usiseme kwa sababu hujaongea na Mungu, ujue ya kesho yako. Ehe. Kwa hiyo tu cha umuhimu pale unyamaze tu basi. Yaani usiongelee ya mbele yako sababu ya mbele yako huyajui. Ila kuna baadhi ya watu kweli wanapenda hivyo tabia wanavyo. Unakuta mtu anakuambia kabisa, yaani yule mambo anayofanya mimi siwezi nikafanya. Mwisho wa siku unakuta naye anafanya.
Tena ndio mfanyaji mkubwa. Kikubwa mwambie Mungu akuepushe na hivyo vitu. Kuna watu leo walikuwa na wazazi wao, mtu alikuwa na baba na mama, anahudumiwa, anasoma shule nzuri. Matokeo yake unakuta wazazi wamefariki, kaishia njiani kimasomo, katoka hapo ukiangalia elimu ya maana hana, maskini ya Mungu, unakuta anafanya kazi ambayo hakutegemea. Na yani kwamba haikuwa level yake hiyo kazi anayoifanya. Lakini sasa inambidi afanye kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Lakini unakuta mtu amekaa anajimaliza kwamba mimi siwezi. So uwezi, hajakufika. Likikufika hamna kazi ambayo utaweza kuifanya. Kazi zote wewe utafanya. Unamuona muuza mboga anapiga kelele, wewe utauza. Utasema huyu anauza vitumbua sijui anajizalilisha, wewe utafanya.
Kweli. Sasa unakuta mwingine mwenzake utakuta anaweka juisi vile anatembeza. Yeye ndo kwanza anasema mimi kutembeza kama vile siwezi, mimi nina aibu, yaani hata siwezi. Siwezi mimi kufanya vile, yaani nina aibu kama nini. Yule yenyewe anafanya vile sio kama anapenda. Hata yeye mwenyewe pia aibu nini, aibu anayo. Yule akiangalia hali ndio itabidi afanye vile. Umeona? Ehe. Kwa hiyo wewe sasa usijimalize, sijui yule anapotembea vile unakuta mwingine labda anatembea na maandazi, mtoto yupo mgongoni. Yaani vile siwezi, nakwambia yaani naona aibu kabisa.
Kwanza nitaumwa mgongo, yani huo mgongo nitarudi unawaka moto na huyo mtoto na kutembea huko. Mimi kwa kweli jamani mwenzenu mimi siwezi. Umeongea na Mungu? Haujaongea na Mungu. Elena, kuna mtu tulikuwa tumekaa naye siku hiyo anaongea. Kuna mdada kapita na sahani ya chakula, ni mamalishe. Amekaa pale anaongea, anasema kwamba mimi mwenzenu kazi ile siwezi. Nikamuuliza kazi gani? Ile kazi ya kupita kwa tembezea watu chakula kama vile, mwenzenu mimi naona aibu jamani. Mimi siwezi kabisa yani. Nikamwambia usiseme hivyo. Sio kwamba hata yeye mwenyewe kapenda. Unakuta mtu kahangaika, lakini mbona ile ni kazi na anapata hela. Kwa siku mtu analipwa shilingi 6,000, shilingi 7,000. Anakosa gani? Yeye kakaa ndani, anaishi na mwanaume, kila siku anatoa shilingi 10,000, kiangalia kila kitu kipo ndani, hana pressure, anamaliza maneno. Mungu sio Asumani, kaachwa. Sasa hivi ninavyokuambia anauza mama ntilie. Tena bora yule alopita na sahani Anauza mama ntilie lakini ya kwake mwenyewe. Lakini yeye mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe kaajiliwa, anafanya kazi ya mama ntilie. Tena ndo anafanya kazi ya kusambaza, yeye ndo msambazaji mkubwa. Anapeleka vyakula kwenye magodauni, sijui wapi, sijui wapi, magereji, ndo kazi yake. Kwa usiongee vitu ukavimaliza, maisha bado yapo. Bado tunaendelea kuishi.
Maana kuna baadhi ya watu wengine, yani pale alipo yeye ndo anahisi yeye maisha yake mpaka anakufa ndo atakufa pale pale.
Yaani anamaanisha ndo kashafika.
Sasa yeye hajui kama kila, yani hujui kesho yako. Leo upo vizuri, kesho unashangaa ni mambo yanaenda vurugu vurugu, hata mwenyewe utegemei. Umeona? Ehe. Sasa usipende kuongea kitu ukajiweza, sasa tunaongea mbele za watu. Baadaye mwisho wa siku sasa ukija kufanya kitu kama kile ambacho sema huwezi kukifanya, ndio watu watakuja kwambia leo kiko wapi, mbona umefanya usisema huwezi kitu kukifanya. Umeona? Kweli kuna baadhi za kazi nyingine kweli sio nzuri. Kwa hiyo hata mtu anaweza kuambia mimi kazi siwezi kuifanya, kweli hata mtu akwambia kweli ile kazi sio nzuri. Ila kuna kazi nyingine, kazi tu nzuri ya kawaida, naye yaani ana kazi na kazi zake.
Ananyali.
Kazi zake za kistar, hizi zingine za shida shida sana yeye haziwezi.
Kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani, ili mradi mtu haibi. Hajiuzi mwili wake, anatafuta kwa jasho lake. Usiseme kwamba huwezi. Sasa kama mtu anafanya kazi ya mama ntilie, mbona ni kazi ya kawaida sana. Mtu kabisa anasema kwamba tena anaongea, basi bora hata uongee moyoni. Yaani kakaa kabisa mbele za watu anakuambia yeye hawezi, anaona aibu. Sasa jiulize sasa hivi aibu kaipeleka wapi? Pale alikuwa na aibu, sasa hivi imeenda wapi? Kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba yule bwana akitoka mimi hela kula ipo. Akisema anaumwa hela anapata. Sasa hivi hana wa kumwambia. Ndio kaenda bora hata mwenzako kajiajiri mwenyewe, yeye kaenda kuajiriwa. Akishafukuzwa hapo atauza mpaka karanga, atatembeza. Sio tabia nzuri na wala sio ustaarabu. Usiongee vitu ukavimaliza kwenye hii dunia jamani. Kuna baadhi ya watu wanakosaga maneno ya kuongea, mimi hata sielewi.
Kwa hiyo utakuta na watu wengine, utakuta mwingine anakuambia hivi, yaani mwenzako mimi kukaa chumba sio 20,000, 25,000, sio 30,000 mimi siwezi. Nishazoea kuchumba 70,000. Yaani anataka vile vya juu. Sawa, kutoka nini na sasa hivi hali yako ilivyo ndio maana unasema hivyo. Siku utakuta mtu kama huyu anakuja anashuka anashuka, anatafuta chumba cha 15,000.
15,000 cha shilingi 10,000 cha kiza.
Ndio unapomuuliza sasa, aya leo hii vipi?
Imekuwaje?
Imekuwa wakati umeshasema kitu vyumba vya bei rahisi wewe uviwezi. Yaani usiseme. Unajua binadamu, wacha waitwe binadamu. Bwana anapoongea na kusikiliza tu.
Mtu kakaa na kuangalia tu twende. Tena unayemwambia sasa, mtu mwingine alipokuwa hana aibu, mkavu mpaka usoni kwake, unakuta kakaa, yaani hiyo story kati anakuhadisia, anahadisiani pale, mmekaa nyie wote mmepanga vyumba vya shilingi 25,000. Alafu yeye ndo anahadisia story hiyo. Kwa hiyo anamaanisha nakusemeni nyinyi. Watu tunakaa tu wengine jamani wanga. Usione unacheka na mtu. Humjui mtu alipotoka. Tumekutana tu tumekaa hapa tunapiga story, lakini humjui mtu katoka wapi. Unakaa unaanza kuhadisia story kama afu mwenzako ndo kapanga chumba kama hicho. Unategemea nini? Kama Mungu amekujalia wewe kuwa na kipato kama hicho, basi mshukuru Mungu. Lakini haina maana kwamba uwaseme wengine ambao hawana uwezo huo. Kila mtu anaishi kutokana na uwezo wake ulivyo.
Kweli. Kama kuna mtu mmoja yuko mwenzako sikio kaja anaanza kusema, yaani mimi mwenzako nikiangalia movie kwenye TV za chogo, watu hata siwaoni vizuri. Kisa yeye kwake kuna flat. Kwa sababu kabla hizo flat ziko hizo za chogo ndio kwa wanaangalia kila kitu.
Ndo zinazotumika, zilikuwa zinatumika miaka yote.
Ila sasa hivi anakuambia watu hawaoni vizuri, watu wanaonekana wafupi, sijui atakaangalia kwenye flat watu wanaonekana wazima wazima. Tukasema nini usijimalize sana haya maisha. Umeona? Ehe. Unakuta mdagi akikaa anaangalia, yaani mimi naona hata rangi sioni vizuri, yaani kisa anaangalia kwenye chogo rangi haioni vizuri. Kashazoea flat.
Flat inaonyesha vizuri. Tunaenda na utandawazi tu, ndio maana mtu unakuta anabadilisha kitu ndani. Maana kasema Elena, kuna baadhi ya watu hawaangaliagi vitu vya kuongea, alafu angalii yuko sehemu gani. Ukiona umekaa na watu wengi mdomo wako akulopoka lopoka tu, nunua hata Big G utafune. Maana kuna mtu akishakaa na watu hawezi kukaa kimya. Yaani kuna mtu kazoea kuongea muda wote Elena, alafu achagui la kuongea.
Analopo afisa ongea yake analopoka tu. Analopoka ili anaacha, anahama anaanza kulopokea ili anaacha. Yaani utafikiri sijui kitu gani, utafikiri kaweka kala moto mdomoni. Watu wamekaa na kusikiliza wewe tu. Sasa ndio uonekane wewe unaongea sana, ndio uonekane vipi? Muache mtu na maisha yake. Hata kama kazi fulani huwezi kuifanya, usiongee. Wewe jiongeleshe mwenyewe tu ndani ya moyo wako. Haina haja kuongea mbele za watu. Watu watakuuliza. Watu kesho kuta unafanya watakuuliza vipi? Utasema watu wanakudhalilisha.
Ndio mwisho wa siku naona mnanifuatilia.
Watu wanapenda sana kunifuatilia kwenye maisha yangu, kumbe mdomo wako ndio unakuponza.
Mnanifuatilia sijui nini. Kumbe ya mdomo wako ndio unafanyaje, ndio unakuponza. Mwingine hata chakula tunaongea kwamba mimi chakula fulani mimi sili.
Siwezi kula mimi.
Mimi siwezi kula. Siku nakuta siku kapigwa kila kile anachosema hawezi kula unakuta anakula kile kitu. Alafu anakuambia kile kitu yeye hawezi kukila.
Mimi mwenzangu chakula fulani hapana. Kwa nini? Mimi sipendi tu kula. Unaumwa ukila? Mimi sitaki tu. Sema hivi, mimi chakula fulani sikipendelei. Sio kwamba sili na kula. Unajua kuna mtu Elena apendelei chakula, lakini kula anakula na akila pia hazuliki. Lakini sio unasema mimi sipendi chakula fulani, mimi sili. Kesho nakuta unakula. Mimi mboga za majani sipendi.
Alafu sasa ukimkuta anakula, ukimwambia haya vipi, wakati unasema chakula wewe hauli. Si ziki tu hizi leo sielewi ndio maana nakula.
Baadaye nakwambia ni watu wanapenda kufuatiliana hatari kwenye maisha. Hawakufuatilii, ni wewe mwenyewe na mdomo wako. Hakuna mtu anayekufuatilia wewe na maisha yako. Tupunguze maneno maneno jamani. Usipende kujiachia, usipende kuongea, maisha bado yanaendelea. Mwenyezi Mungu huwezi kujua mtu kamwekea riziki gani. Kila mtu na riziki yake. Unaweza ukawa leo upo juu, kesho ukashuka chini. Yule wa juu kesho akawa katikati. Na wa chini kabisa akafanyaje, akapanda. Kwa hiyo tusijimalize. Useme mimi kazi fulani siwezi kufanya. Sijui chakula fulani siwezi kula. Si nyumba fulani mimi siwezi kuishi. Nyumba imekaa nakwambia ukikaa unashika bati. Sijui nini na nini, yaani kuna watu wana maneno jamani. Ukimkuta mtu anapojimaliza hata kiwanja hana. Lakini ukimkuta anapoongea, wewe utasema mdada ana mjengo mmoja wa maana. Kumbe hamna chochote kile. Unaweza kuwa unapanga, ndio unapanga vyumba labda vya 100,000 vya hela nyingi, nyumba za gharama, lakini maisha yakakupiga kwa rudi kule kule. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani. Mungu huwezi kujua kakupangia nini kwenye nini kwenye maisha. Kwa hiyo wakati tunaongea tuwe na vitu vya kuongea, tuwe na kaba.
Na mwingine unakuta anamwambia mwenzie, anaambia yani huyu amepanga chumba kimoja, mitoto momo ndani yeye mwenyewe. Sasa ile chumba store. Umeona? Mimi siwezi, mimi nishaanza kumwambia chumba, sebule, si nini. Umeona? Anajimaliza. Yule mwenyewe pia sio kama anapenda kutokana na kipato chake. Umeona ndo kile pale ambacho nini anaweza kuwa na chumba kimoja kuishi na naye. Sasa wewe kwa kipato chako kikubwa basi usiutoe ile akili, sio kama yule mwenyewe anapenda. Umeona? Ehe. Sasa wewe utakuta kama mtu kama huyu anajimaliza hapo vizuri tu. Siku ya siku tena anarudi kwao. Basi hata arudi apange chumba kama mwenzake vile, anakuambia mwenzake chumba kama store. Basi na yeye apange kama kile. Anarudi kisha siku mpaka anarudi kwao kabisa. Sasa wewe urudi kabisa kwenu na yule ambao amepanga chumba kimoja, sababu hata yule alopanga.
Maana bado anapambana.
Kwa sababu bado anapambana kuliko yeye ambaye anachagua vyumba vizuri, afu mwisho wa siku anakuja anashuka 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 hata chumba cha 25,000 kinamshinda.
Anacho 10,000 kinamshinda. Na mara nyingi watu wanaoishi kwenye nyumba za kupanga wanapenda sana kufuatiliana, Elena. Wanapenda kuongea maneno ambayo unakuta eti mtu mnakaa nyumba moja, mnalipa kodi moja, lakini bado anajiona yeye yuko juu kuliko wewe. Tunalipa kodi sawa. Wewe unakuwaje juu kuliko mimi kama sio chizi? Kama sio kujiendekeza. Kama upo juu kuliko mimi basi nenda kapange huko nyumba peke yako. Kaa peke yako nyumba nzima nikuone kama kweli wewe mwenzangu wewe sasa hivi sikuwezi. Kodi moja, umeme tunalipa sawa. Haya, unataka kuwa juu juu ya nini? Juu ya kichwa changu? Unataka kuwa juu ya nini? Kumwambia na kwamba usinifuatilie. Tupunguze midomo, tupunguze maneno. Usiongee ukajimaliza. Maisha bado yanafanyaje? Yanaendelea. Wengi watasikia mimi mtoto wangu siwezi kumsomesha shule ya Kayumba.
Yaani mimi mtoto wangu nimpeleke shule hiyo? Hapana jamani, mimi siwezi kumsomesha mtoto wangu shule kama ile. Mwisho wote anampeleka pale pale shule kama ile.
Mwingine anakwambia hivi, siwezi kumsomesha mwanangu shule ya Kayumba. Huku mwanzoni mwanzoni chekechea hizi anapeleka vizuri. Akishafika la kwanza la pili anamshinda. Anaanza, si mwalimu mkuu ngeenda nitamkuta. Hivi eti shule nzuri ipi pale? Chabanzi Msufini, haya watuliza hivyo vipi?
Zote Kayumba hizo. Vipi hapo?
Wewe umesema shule za nani uziwezi? Haya unaulizia shule za msingi wewe za nini?
Za nini unazoziulizia wewe? Alijua kule kwenye chekechea kama ni ada shilingi 30,000 kwa mwezi, shilingi 40,000, akajua mseleleko mpaka darasa la kwanza. Kaenda kule anaambiwa haya darasa la kwanza anaanza milioni 1.5. Tena unapangiwa na Hamza kwenye kulipa. Wafamasiala nini wewe? Mdomo mbali vitendo mbali. Mdomo mdomo na vitendo kitu kingine jamani. Anampeleka pale pale. Tena unawezekana wewe mtoto wako toka unamlipia pikipiki nani bodaboda anaenda naye. Yeye kwake anampeleka mwenyewe na miguu.
Na kati sasa mwanae aweza kusema utakuta yani mimi siwezi kumsomesha mwanangu shule kama hiyo. Mwisho wa siku unashangaa mwanae ndo anasoma hiyo hiyo.
Changanyikeni nakwambia shule ovyo ovyo nakwambia. Usimalize maneno. Yaani usiongee ukajimaliza, yaani usifurahishe watu. Unanifurahisha mimi kati moyo wako unaungua. Ishi maisha yako ambayo unayaweza. Ishi, yani ishi kama unavyoona kwamba mimi bwana maisha yangu mimi hapa, yani kipato changu kimeishia hapa. Usinifurahishe mimi wala usimfurahishe yule. Yule haipo kwenye maisha yako. Mimi nitakusikiliza, baada yako mimi naendelea na maisha yangu. Matokeo yako unadhalilika wewe. Ukiambiwa mimi nafuatiliwa. Fuatiliwa una nini? Mguu kaachelewa. Kama sio tabia mbaya kitu gani? Elena, kabla hatujamaliza kipindi chetu cha Si Ustaarabu, unaambiaje watu kama hao?
Ushauri wangu watu kama hawa waache majivuno, sio mazuri, hayapendezi, tena wabadilike. Hizo tabia kusema kweli sio nzuri.
Kama alivyosema Elena, tabia hizo jamani sio tabia nzuri, tusiongee tukajimaliza kwa sababu maisha bado yanaendelea. Unaweza ukasema mimi sifanyi kitu fulani, lakini mwisho yote ukakifanya. Muombe Mungu, Mungu Bwana, mimi kwa hapa nilipofikia naomba da nisishuke tena kufikia pale. Si ndio? Lakini sio unasema mimi siwezi. Unamaanisha yani wewe huwezi. Kwa hiyo sio ustaarabu na sio tabia nzuri. Tunafunga kipindi chetu jamani cha Si Ustaarabu. Panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho tutaendelea na kipindi chetu. Ulikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Helena Steven. Mwenyezi Mungu akitujalia mpaka kesho. Kwa elini.